Na tupo na mwanadada Fahyvanny. Mwanadada Fahyvanny bana ameendelea kuwa anajibizana na watu mtandaoni, wale wote ambao wanakuwa wanamuongea kwa mabaya, wanaongea kwa kumchafua vitu kama vile, hasa hasa kipindi hiki ambacho mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, mzazi mwenzie wameshaachana. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanajitokeza na kurusha vijembe vitu kama vile, na yeye anakuwa anawajibu kadri ulivyokuja. Ukija vibaya unajibiwa vibaya, ukija vizuri unajibiwa vizuri. Tunakumbuka juzi hapa aliweza kumjibu shabiki mmoja kwamba Paula amekukomesha wewe, huyo ndio kiboko yako, kwa sababu ulikuwa unajifanya unajua sana, ulikuwa unajifanya unaelewa mambo sana. Paula akamchukua mume wako kwa sababu ulikuwa unamsifia mno mwanaume, mwanaume asifiwi. Naye akamjibu kwamba aisee, unasikia, mimi kumsifia Rayvanny sitoacha kwa sababu ni mtu ambaye ni perfect kwangu, ni mtu ambaye kakamilika sana kwangu. Kwa hiyo kumsifia nitaendelea kumsifia na kusema mtasema, lakini kumsifia siwezi kuacha kwa sababu ile ni roho ya mwanangu. Kama ni roho ya mwanangu, kwa hiyo mimi kumsifia Rayvanny hata mseme nini nitaendelea kumsifia. Kuachwa nimeachwa. Sasa leo kuna shabiki mmoja hapa akaja comment kwenye page yake ya Instagram ya mwanadada Fahyvanny baada ya kuwa ameposti picha hapa safi kabisa, akapendeza mtoto wa watu. Huyu akaja anaitwa Sofia Sarim, akaja kusema kwamba subiri Rayvanny aje tena akufanyie madharau na wanawake wengine cause sema cause umejua wewe anasemaje? Anasema kwamba subiri Rayvanny aje akufanyie madharau na mwanamke mwingine cause amejua wewe ni maskini, huna pa kwenda. Siwezi tamani kuwa na tabia kama yako, hata nikipewa bure asichukui kabisa. Acha hata nikaongezewa na pesa siwezi chukua tabia yako, sichukui kabisa. Ushawahi kujua unafanana na mjusi, eti unajiita Fahyvanny. Fahyvanny nini wakati mwanaume alishakuacha? Watu wa makasiriko sana. Sofia anasema kwamba subiri Rayvanny aje tena kufanyie madharau na mwanamke mwingine cause ameshakujua wewe ni maskini, huna pa kwenda. Siwezi tamani kuwa na tabia kama yako, hata kama nikipewa bure siwezi kuchukua hiyo tabia yako, hata nikiongezewa na pesa sichukui hiyo tabia yako. Ushawahi kujijua kuwa unafanana na mjusi, eti unajiita Fahyvanny. Fahyvanny wakati mwanaume ameshakuacha. Nyo. Huyo ni Sofia, anaitwa Sofia Sarim, anaandika ujumbe mdada anatakosa maskini wa Mungu, lakini yeye kaa jamaa anamwambia anafanana mjusi. Nyie ndio mnakuwa mnapata rana za bure kwa sababu mtoto hajakukosea, lakini unaanza kuongea maneno ambayo sio mazuri. Fahyma akaona isiwe kesi kwa sababu umenianza mwenyewe, naye akaja kumjibu, akaja kusema kwamba, akamwambia kwamba Sofia jidanganye hivyo hivyo my friend, jidanganye hivyo hivyo my friend. Akasema makasiriko ni mengi mno jamani, kuachwa nimeachwa mimi, lakini tabu napata wewe, kwani anakuhusu nini? Jibu moja safi kabisa la mwanadada Fahyvanny, anasema kwamba jidanganye hivyo hivyo my friend, makasiriko ni mengi jamani, kuachwa nimeachwa mimi, lakini unaipata tabu ni wewe, kwani anakuhusu nini wewe? Kaa kwa kutulia. Wewe akaja kusema kwamba ila wabongo aisee, hapana, nimevulia kofia. Maneno yote haya ya nini jamani? Leo Fahyma kaamua kumjibu jibu moja safi kabisa kwamba kaachwa yeye, lakini wanaumia ni watu wengine, kwani inawahusu nini nyie? Hebu acheni kabisa, kaeni kwa kutulia. Huyu anasema kwamba mbona hizo comment zanichanganya, alotuma povu ni 5 minutes ago, lakini mbona kajibiwa baada ya dakika 15. Okay, of course manake labda aliyekuja akaedit tena, kwa hiyo inawezekana kabisa, wala isikutie wasiwasi. Kwa hiyo Fahyma amesema kwamba nimeachwa mimi sio wewe. Kwa hiyo hilo povu linatoka wapi ndugu yangu? Kaa kwa kutulia, kila mtu ana maisha yake. Huyu mwingine anasema kwamba du, hivi kweli ina maana hapo hakuna kitu ambacho kinaendelea au ni nini jamani? Kitu gani tena kinachoendelea jamani? Mbona kama vile sijakuelewa. Hapa mimi sijakupa.